لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأوصيكم عباد الله بوصية الله تبارك وتعالى في الأولين والآخرين: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu Waislam, kawaida katika fahamu za Waislamu wengi inavyofahamika na ilivyozoeleka ni kwamba kifo humtokea mwanadamu kunapokuwa kuna ishara na alama maalum. Kwa mfano, mwanadamu amezoea kwamba mtu anapokuwa ameishi, amejaliwa kuishi umri mrefu, akaingia katika umri wa ukongwe, akafika katika marhala ya umri ambao mwanadamu mwenyewe anakuwa sasa hana tena tamaa ya kuendelea kuishi duniani. Hii inakuwa ni alama kwamba yuelekea kwa Mola wake. Kadhalika imezoeleka kwamba yule aliye na maradhi, hasa wale walio na maradhi magumu, maradhi mazito yaliyokaa kwa muda mrefu, akiugua na akiuguzwa, huyo ndiyo ambaye ameonesha alama na ishara za kuelekea kwa Mola wake. Lakini kwa kawaida mara nyingi mwanadamu husahau kwamba kuna aina nyingine ya mauti ambayo humfika mwanadamu kwa njia au kwa namna asiyoitarajia. Maana ya kwamba mauti yamemfika mwanadamu kwa njia au namna asiyoitarajia ni kuwa kunakuwa hakuna ishara wala hakuna dalili wala hamna mukaddimati za mauti. Umekaa na mwenzio mkazungumza usiku kamaliza, asubuhi yake alfajiri waambiwa yule fulani ulikuwa naye jana usiku ameaga dunia. Na ukiangalia umri wake pengine ni kijana mdogo, ashaoa au bado hajaoa, walakin bado umri wake kulingana na vipimo vya kibinadamu hajafika umri bado wa kufa. Mwingine naye mzima, siha yake, afya yake, ana uwezo, anatembea, anapumua sawa sawa, ghafla unakuja unapewa habari kwamba fulani kadhalika ametutangulia. Wakati huo kuna wengine wamejaa masipitali, hali zao ni ngumu zaidi, afya yao ni dhaifu zaidi. Wale waliotarajiwa ambao pengine kesho au kesho kutwa au wiki ijayo watakuwa washaaga dunia, hawajaaga. Wanaoaga dunia ni wale walio wazima, ni wale wasiotarajiwa, kuonesha kwamba mauti, ayuha alikhwa, pamoja na kwamba hayakagui baina ya mkubwa na mdogo, ambaye ashaoa au hajaoa, aliyeolewa na bado hajaolewa, aliye maskini na aliye tajiri, aliyemtawala na aliyemtawaliwa. Mbali na haya yote, kuna jambo ambalo hapa limejificha. Muislamu ni muhimu atanabahi na jambo hili ambalo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama amekwisha kutangulia kule nyuma miaka iliyopita wakati wake salawatu rabbi wa salamu alayhi ametueleza. Katuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith amepokea Imam at-Tabarani fi Mu'jam at-Tabarani as-Saghir wal-Awsat min hadith Anas ibn Malik radiyallahu anhu bi isnad hasan hasanahu Sheikh al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi wa ghayruhu. Qala sallallahu alayhi wasallam: Inna min amarati saa, hakika katika alama za kiyama, hakika katika ishara ya kuonesha kwamba kiyama kimekaribia, kiyama kiko tayari, an yadhhara mautul faj'a, ni kudhihiri kwa mauti ya ghafla. Hapa ayuha alikhwa ndipo ambapo tunataka tusimame katika khutba yetu ya Ijumaa ya leo. Tuelewe na tufahamu na tuweke katika mioyo yetu kwamba kuna kitu katika Uislamu kinaitwa mautul faj'a, mauti ya ghafla. Mauti ya ghafla kama walivyoyafafanua wanazuoni ni yale mauti yasiyokuwa na mukaddimati, mauti ambayo hayatarajiwi, hayana alama. Yule aliye mgonjwa kitandani miezi na miezi, pengine na miaka, tumtaraji huyu. Mwingine ameingia katika umri wa ukongwe, huyu anatarajiwa. Mwingine ambaye yuko katika hali au ameumbwa na kasoro fulani ambayo inapelekea kasoro ile kwamba huenda asiweze kuendelea na maisha, huyo kadhalika anatarajiwa kuondoka duniani wakati wote. Lakini wale walio wazima katika sisi, walio na afya katika sisi, walio na nguvu, wanaotembea imara, wanaozungumza, wanaokimbia, wanaofanya shughuli zao kama kawaida. Unaamka asubuhi, umeaga ahli yako nyumbani, wenda kazini, baada ya masaa machache ahli yako waletewa habari kwamba fulani ameaga dunia. Watu waanza kuulizana imekuwaje? Si alitoka hapa alikuwa mzima? Ndio, alikuwa mzima. Hakuwa mgonjwa? Hakuwa mgonjwa. Jana usiku alizungumza na ahli yake, alikuwa na watoto wake. Asubuhi kainuka akaaga watu wake, anakwenda kazini. Masaa machache inaletwa habari fulani amekwenda mbele ya haki. Na mwingine na mwingine na mwingine. Watu wanaanza kuulizana inakuwaje? Vipi? Kumbe katika dini ya Uislamu, katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya tayari yalikuwa yamezungumzwa kuonesha kwamba hii ni mojawapo wa kukurubia kwa kiyama, kwamba kiyama kimefika tayari. Ayuha alikhwa, ayuha almuslimun, inna min amarati saa, hakika katika alama za kiyama, an yadhhara mautul faj'ah, ni kudhihiri kwa mauti ya ghafla. Hivi tukiwa katika khutba hii ya Ijumaa na wengine walio katika khutba za Ijumaa ya siku ya leo, hakuna hata mmoja wetu hapa aliye na uhakika kwamba aweza kutoka hapa akafika nyumbani akiwa salama, ilhali kule nyumbani anasubiriwa. Kwaweza kukatokea litakaloweza kutokea hapo katikati. Hawadith mururia, hizi accident za barabarani, wanazuoni wanaziita wote kwa jumla wanaziita mautul faj'a, ni mauti ya faj'a. Na katika aina na sampuli ya mauti ya faj'a wakati wa leo ni mpaka haya maradhi ambayo mengine yasiyoeleweka, maradhi ambayo yanapomvama mwanadamu yanamshika kwa ghafla, muda si muda pale pale anapumua pumzi zake za mwisho, anaelekea mbele ya haki. Ndio wanazuoni wanataja kwa mfano maradhi ya stroke, ikiwa katika stage ya mwisho inapiga katika ubongo wa mwanadamu, au moyo unasimama, au haraka ya damu inakwama katika, ina freeze, inakwama katika mwili wa mwanadamu, punde si punde pale pale unamuona anaanza kupata tabu katika kupumua, anaelekea mbele ya haki. Hamna muda wa kutoa wasia, hamna muda wa kuita watu, jamani njooni, kuna kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, jamani njooni, mimi ninavyoona hivi hali yangu naona kama ambaye inaelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hamna muda, kwa sababu hakuna anayetaraji. Mpaka leo wanadamu wakazua kila aina ya maradhi mbalimbali. Kuna maradhi mengine ni ya kutengenezwa, sio maradhi ya kimaumbile. Nayo maradhi haya ya kutengeneza, maradhi yametengenezwa, maradhi ambayo yanatokamana na mambo mbalimbali. Kuna silaha mbalimbali zimetengenezwa na wanadamu leo ambazo zinaweza kuchukua roho ya mwanadamu chini ya sekunde moja. Zote hizi Amezitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake hii, inna min amarati saa an yadhhara mautul fajr.